Ati Inspector General wa polisi anajaribu kusema ati watu wa bodaboda ati ni wahalifu. Mimi nataka nimwambie Bwana Inspector General, please tuheshimiane. Biashara yote ni biashara, kazi ni kazi. Ambao wanafanya biashara ya bodaboda, hawa ni watu wahalifu, sio watu wa bodaboda, na kila mhalifu achukuliwe hatua. Kama kuna watu wahalifu wako kwa maofisi ya serikali, hawa ni wahalifu, sio wafanyikazi wa serikali. Mi nataka niwaulize, wale watu waliiba pesa ya KEMSA ni watu wa bodaboda? So watu wawache matusi na watu wawache madharau. Kwani watu wa bodaboda walienda kuiba pesa huko ya COVID billionaires hiyo inasemekana? Mumeona kuna watu wa bodaboda katika hiyo COVID list ya COVID billionaires? Si ni wabunge ambao wanajulikana na watu wengine wakubwa na watu ambao wanajulikana. So please let us have a country of equals. Tuache kufikiria ya kwamba unaweza kudhulumu watu wengine kwa sababu ya mahali walipo. Hakuna mtu amechaguliwa ama hakuna mtu amechagua kuzaliwa katika boma ndogo, vile hakuna mtu amechagua kuzaliwa katika familia kubwa. Sisi wote tumezaliwa mahali tumezaliwa kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu.